Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kusisitiza kilimo cha mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Tunasisitiza mazao ya chakula, tunataka nchi ibaki kuwa salama kwa kuwa na akiba yake ya chakula cha kutosha. Na toka mkakati huu tulipoanza, tumeendelea kuwa na chakula cha kutosha na akiba ya chakula nchini, ndio ile ambayo tunaitafutia masoko ndani na nje ya nchi. Nchi yetu ina fursa nzuri sana ya kuzalisha mazao ya biashara na wananchi wakapata uchumi, ikiwemo na zao la mchikichi. Nakumbuka tulikuwa na mazao ya kimkakati matano ambayo ni chai, tumbaku, korosho, kahawa pamoja na pamba. Hayo yalikuwa mazao ya awali matano. Baada ya kuwa tumejiimarisha kwenye kilimo na wananchi wamepokea vizuri na wameanza kulima kwa nguvu zote, tumegundua mafanikio yapo, kwa tukaongeza mazao mengine manne. Kwa hiyo mazao haya tisa ndio mazao ambayo kwa sasa tunayalima kwa mkakati maalum kwa kuwasaidia wananchi wanaolima mazao haya, kwanza kwenye maandalizi ya shamba, upatikanaji wa mbegu, lakini upatikanaji wa pembejeo kwa maana ya dawa na mbolea na vitu vingine, pia kuwasaidia namna ya kuvuna na namna ya kuhifadhi mazao hayo, lakini mwisho masoko yake. Nchi hii leo tunatumia zaidi ya bilioni 470 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, na yanatokana na mchikichi, yanaitwa mawese. Tunaleta meli kwa meli hapa za ujazo wa mafuta ya mawese kwa ajili ya kuja kuprocess ili tupate mafuta. Tunalipa hizo hela. Hizi fedha nataka zibaki ndani ya nchi kwa sisi wenyewe kulima na kununua hapa hapa. Bilioni 470 ambazo zinaweza kubaki Kigoma na maeneo mengine zitasaidia kwa Tanzania kutengeneza mzunguko wa kifedha huku ndani, lakini pia kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa zima. Kwa hiyo tushiriki kwenye kilimo hiki ili tuweze kuzalisha mawese hapa nchini na bidhaa nyingine zinazotokana na mawese. Leo ninapokuja hapa kuja kuona kazi ambayo tumeanza, nimeona eneo hili pia limeandaliwa. Kwa kweli nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana JKT kwa ujumla na kikosi chetu cha kuongoza. Hongera sana. Huu ndio mwelekeo wa nchi ili kwenda kujitegemea. Huu ndio mwelekeo wa taifa ambalo linapenda watu wake, kuwahamasisha, lakini pia kuwasaidia katika kuhudumia zao lenyewe. Taasisi kama hii ya jeshi ya JKT hatuna shida ya usimamizi kwa sababu yenyewe imejitosheleza. Tuna wataalamu huko huko, kwenye kila kitu kinasimamiwa huko, mpaka utafiti wapo, lakini pia usimamizi wa kazi za kila siku huku zimeratibiwa vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba shamba hili litakuwa ndio mfano wa mashamba ya michikichi yaliyo bora. Kama kweli unampenda mtoto wako, tayarishie shamba la eka 1, 2, 3, 4, 5 mwanao. Leo hii unapanda na mwanao akiwa na umri wa miaka 5 anaanza shule ya msingi, atakuwa anajua ni shamba lake, na unamwandalia na mnavuna pamoja. Anamaliza shule za msingi, shamba hilo atakuwa anashiriki. Anamaliza kidato cha 4, shamba bado lipo, ndio linaanza kuzalisha na anapata fedha za kununua sare na madaftari kupitia mchikichi wake. Anapomaliza kidato cha 6 atakwenda chuo kikuu, mchikichi ndio atampeleka chuo kikuu kwa matumizi mengine yote. Lakini baada ya kipindi kirefu akiwa ameshaanza maisha yake, hangaiki kujiingiza kwenye shule ambazo hazina tija, anahudumia shamba lake, anaendelea nalo, na mchikichi unaendelea kuvuna zaidi ya miaka 30.